Bwana mwanamuziki wa nyimbo za injili wa Tanzania Christina Shusho huenda akawa na nyumba nchini Kenya. Mwimbaji huyo ambaye amezuru Kenya mara kadhaa anasema anahisi wakati umefikia sasa wa kumiliki nyumba nchini Kenya. Shusho ambaye alikuwa Kenya hivi karibuni kwa ajili ya tamasha huko Thika anasema ameacha kuhesabu idadi ya mara ambazo ametembelea Kenya kwa mwaliko wa wenyeji na washirika, na sasa anafikiria kuhamia kabisa. Nikianukuu maneno ya Shusho alisema hivi: "Pia najua kwamba nimepokea neema nyingi kutoka kwa Wakenya. Upendo wao ni wa ajabu. Kila ninapokuwa Kenya ninajisikia kupokelewa. Najisikia kama niko nyumbani na nimekuwa nikizungumza na kuwauliza washirika wangu na marafiki wa Kenya. Hili ni jambo ninalolifikiria," alisema Shusho. Mama huyo wa watoto watatu pia amejibu kuhusu wimbo wake wa hivi karibuni Zakayo, ambao ulimrudisha kwenye anga za muziki wa Kenya miezi miwili iliyopita alipotangaza wimbo huo kabla ya kuutoa. Hatua hiyo iliwafanya watumiaji wa mitandao ya kijamii nchini Kenya kuzua mijadala. Rais William Ruto alipewa jina la utani Zakayo kutokana na ongezeko la ushuru tangu aingie madarakani na amefananishwa na mtoza ushuru wa kibibilia. Lakini Shusho anasema kuwa Kenya haikuwa chanzo cha msukumo wake. Nikimnukuu tena Shusho alisema hivi: "Msukumo wa wimbo haukutoka Kenya, ulitoka kwenye Biblia. Niliandika wimbo huo muda mrefu uliopita. Ulikuwa sehemu ya nyimbo 25 nilizokuwa na mpango wa kuzitoa. Ilikuwa tu bahati nasibu kwamba nilipotoa Zakayo kwa sababu fulani uliunganisha Wakenya katika wakati huo maalum. Haikulenga mtu yoyote na sikuwa na nia ya kuumiza mtu yoyote." Wimbo huo umepewa jina kutoka kwa Zakayo, mtoza ushuru tajiri maarufu kwenye Biblia ambaye alikuwa anachukiwa na umma. Ila aliposikia kuhusu ujio maarufu wa Yesu kule Yeriko, Zakayo akiwa na kimo kifupi alikimbia mbele ya umati uliokusanyika na kupanda juu ya mti wa mkuyu ili apate kumwona Yesu vizuri. Lakini je, unadhani Christina Shusho anafanya uamuzi sahihi wa kutafuta makazi nchini Kenya kutokana na mapokezi anayopata? Niachie kwenye comment section.